Nitumie nafasi hii kukuombeni sana, tujitahidi sana kuwa na hadhari katika kipindi hichi, maana sisi binadamu, kuna mtu mwingine anajua kabisa hapa ni pahala ambapo panapita maji, yaani ni njia ya maji, anakwenda kuzuia ama anakwenda kujenga. Tafsiri yake, maji ukiyazuia njia, usipoyatolea njia nyingine, maji wenyewe yatatafuta njia ya kupita, na inawezekana njia hiyo ni ndani ya nyumba ya mtu au ndani ya eneo la mtu. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, na kuombeni sana tuwe na tahadhari katika kipindi hichi kuhakikisha kwamba tunajitahidi kwa kadiri iwezekanavyo kusiwe na madhara ambayo tunayasababisha sisi. Ile kudura ya Mwenyezi Mungu haipingiki, hiyo tunaipokea na tunajua kwamba ni mtihani kwetu na tunapaswa mtihani huo tufaulu. Kwa hiyo niwaombe sana katika hili tujitahidi, kwa sababu tukiliweza hili kweli tutakuwa tumeweza kuepusha madhara ya kuathirika, kuharibikiwa na majumba yetu, kuharibikiwa na vipande vyetu na vitu vingine. Niwaombe sote tusimame pamoja katika hili, tupige vita kwa vitendo. Serikali tunasimama katika hili, tunapambana na hili na hatutarudi nyuma. Tuungeni mkono watukufu wa Islamu, tuungeni mkono wananchi. Rais wetu Dr. Hussein Mwinyi na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan wamesimama imara katika hili. Kwa hiyo tuwaunge mkono katika hili, tuhakikishe hili jambo linaondoka Tanzania, linaondoka Zanzibar. Zanzibar ni aibu kusikia mila hizi. Zanzibar inatajika, moja katika vitu ambavyo kwa inatajika Zanzibar ni dini. Sasa leo kila mtaa unaokwenda usikia huyu kabaka, huyu kafanya hichi. Tufike pahala Waislamu tusimame imara, na huu ndio msimamo wetu kama Muislamu. Nasema hivi kama Muislamu, tusimame imara kwa pamoja, tunaweza kuviondosha hivi vitu. Tuondosheni muhali anayejiingiza kwenye hayo mambo hayo, tusikubaliane naye. Mimi naamini akiona jamii na mkataa ya Zanzibar, hata kuwa na nafasi ya kufanya, hata kuwa na nafasi ya kuliendeleza hili, litakwisha tu. Tuwache hawa vijana wawe salama, tuwape elimu vijana, tuwape elimu ya dini, ili wakikua wakuwe na makuzi ya dini yao, wataelewa, watamjua Mungu wao mapema, watajua dini yao mapema, watakuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, tofauti na mtu ambaye hakupata elimu.